Huna kazi, huna kazi. Pita mbele, pita mbele. Pita mbele, huna kazi, huna kazi, huna kazi. Huna kazi. Toka, chia nyota. Chia nyota. Chia nyota.
Fire!
Simamisha, simamisha, simamisha. Chia nyota. Chia nyota. Chia nyota. Chia nyota. Achia nyota hapa. Nyota yake imeibiwa. Toa moto.
Fire!
Toa moto.
Fire!
Toa moto.
Fire!
Toa moto. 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 Hiyo kwenye miguu hiyo. Amekamata miguu. Amekamata miguu. Simamisha, bado hajaachia, amekamata miguu. Tuma moto wewe. Tuma moto wewe. Iko kwenye miguu hiyo. Iko kwenye miguu hiyo. Iko kwenye miguu hiyo. Iko kwenye miguu hiyo. Tuma moto. Tuma moto. Tuma moto. Wamekaa kwenye miguu. Wanene wamekaa kwenye miguu. Oneni, oneni miguu yako, oneni miguu yako, oneni miguu, ona miguu, ona miguu. Simamisha, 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 simamisha. Kwenye miguu.
Fire!
Kwenye miguu.
Fire!
Kwenye miguu.
Fire!
Kwenye miguu toka.
Fire!
Hiyo.
Fire!
Hiyo.
Fire!
Tuma moto.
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 Fire!
Ile huyu namfanya anakuwa anarukaruka tu. Simama. Unaitwa nani? Unaitwa Ezekiel. Hilo ni jina la kinabii. Mbona unatusumbuka namna hiyo? Nimeona kuna siku uliota, fungua macho yako niangalie. Mimi naitwa Nabii Linus Tesha.
Amen.
Kuna siku umeota.
Ndio.
Lakini ndoto yako ulivyoota, uliota mtu amekufunga miguu na mikono.
Ndio.
Ha?
Ni kweli.
Ni ukweli.
Ni kweli.
Ukaota wanataka wakutupe kwenye shimo refu sana.
Ni kweli.
Ha? Sema uliotaje?
Baba,
Fungua tu sauti, sio wasiwasi.
ndoto ambayo niliota
Wakati ule mtu amekufunga mikono na miguu.
ni kweli hicho unachoongea.
Aha.
Nikaota kwamba kuna shimo kubwa ambalo watu walikuwa wamenishika wanataka wanitumbukize.
Wakati wamekufunga mikono na miguu.
Walikuwa wamenifunga mikono na miguu.
Sasa huyo mtu yuko ndani ya familia. Leo nataka nikwambie. Mtu mmoja sema tabiri.
Tabiri.
Sema tabiri.
Tabiri.
Wakati ninaona huu uchawi umekufuata, nimeona kwamba walitaka wakutupe kwa sababu nyota yako inang'aa kama mtoto wa kwanza.
Ni kweli baba, mimi ni mtoto wa kwanza katika familia.
Fire. Prophesy.
Prophesy, Papa.
Walisema kwenye familia kwamba wakisha kutupa wewe hautaweza saidia wadogo zako, kwa sababu wewe kwenye familia ndio kama baba unasaidia wadogo zako, uliachiwa mzigo wa wadogo zako. Sijui ni nini kinaendelea, lakini wewe ndio baba wa familia,
Ni kweli baba, kwa sababu katika familia yetu baba yetu alifariki tukabaki kama baba.
ukabaki wewe kama baba, ukabaki wewe kama baba.
Yes.
Lakini wakakufunga ili ushinde kusaidia wadogo zako. Lakini niliona wakiwa wanakutupa chini. Kuna vita ilikuwepo nyumbani upande wa baba yako, walikuwa wana lepokosatabraka.
Do it, Papa.
Prophesy.
Kuna ugomvi hapa kati ya baba yako na ndugu zake,
Ni kweli kabisa baba.
na ule ugomvi ni kwa sababu ya vitu vya kumiliki.
Amen.
Baba yako aliachiwa nyumba na baba yake, aliachiwa na mashamba.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Wale ndugu zake wakamkasirikia. Kuna mtu anamuita baba mdogo, alienda mahali fulani.
Ndio.
Prophesy, Papa.
Nitakwambia kifo cha baba yako kilikuwaje.
Yes.
Mwezi mmoja kabla ya baba yako kupatwa na mauti, baba yako alikuwa ni mtu ana maumivu ya kichwa sana.
Prophesy.
Baadaye upande mmoja ulianza kama na paralyze.
Ni kweli kabisa unachosema baba.
Amen.
Kwa mwisho wa siku, kitu ambacho anapambana nacho ni ile ardhi pale, ile mali ndio ambayo inataka kutoa roho, kwa sababu hao watu bado hawajaridhika na mgawanyo. Hiyo vita ya baba yako na ndugu zake Nikuje kahamia kwako.
Nachosema baba ni kweli kabisa kabisa, maana mimi mwenyewe nimepita katika mazingira magumu sana kiasi kwamba sijaweza kusimama nikaweza kujitegemea mimi kama mimi mpaka sasa hivi unavyoniona. Nimekuwa katika miaka kama 10, 15, imekuwa kila kipindi inatokea mazingira fulani kama ya kuchanganyikiwa. Kwa hiyo sijaweza kusimama na kujitegemea.
Nafikiri si wanaotaka uchanganyikiwe, kwa sababu hata baba kama nilivyokuwa nasema alianza sana kuuma kichwa, alikuwa anauma kichwa, lakini mfano mtu anataka kuchanganyikiwa.
Ndiyo baba,
Kwa wewe kabla hujasikia yale mazingira unataka kuchanganyikiwa, huwa unauma sana kichwa.
ni kweli baba,
Ukishauma sana kichwa, kuna kitu unasikia ndani ya kichwa kama nyuki.
ni kweli baba.
Yeah.
Leo nitakusaidia kwa sababu kinachosumbua ni mali za familia.
Amina, amina.
Inua mikono yako juu. Navunja ile madhabahu ya mauti. Come out! Toka! Roho ya kifo. Hiyo. Tuma moto, roho ya kifo itoke. Tuma moto, tuma moto, tuma moto. Roho ya kuchanganyikiwa, roho ya kuchanganyikiwa, roho ya mauti. Toka,